Ya ndugu mpendwa mtazamaji wa My Technology Asoa, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri. Leo tutajifunza kuhusu kutengeneza channel. Labda ni kuambia kidogo, kabla ya kutengeneza channel lazima kwanza uwe na email au Google account. Ukisha kuwa basi kila kitu ni rahisi. Cha kufanya wewe ingia kwenye app ya YouTube. Ndio, kisha ingia kwenye app ya YouTube sasa. Kwa kuwa cha kwanza uwe na Google account, yani account ya Google, ili iwe rahisi. Na YouTube ni yani tuseme ni kama kituo fulani tu cha Google. Unatakiwa uwe na Google account ili iwe rahisi sana kufungua channel. Ya unaona kule juu kule, ukienda upande wa kushoto hivi kule ambako kuna herufi ya D au kwenye profile yako ambako kuna Google account yako, ndiko ambako utaenda utabonyeza hapo ambako mstari umeenda, utabonyeza hapo ya, na kisha hapo umeshafika hapo. Hiyo ya kwanza ukitoka hiyo Dux Teacher hapo chini ndio kufungua channel yako, kama hujawa na channel. Lakini kama ushakuwa na channel, hapana, unabonyeza hiyo point ya kwanza hapo chini ili kwenda sasa kufungua channel yako. Hapo unabonyeza hapo na kisha itakuingiza moja kwa moja ili kwenda kufungua channel. Utasubiri kama sekunde kadhaa hivi na kisha mambo yatakuwa fresh. Ya kama hivyo imeshakubali. Hapo tunaenda kuunda channel yako. Cha kwanza, kama unataka kuweka channel yako jina kama hivi mimi nilivyoweka My Technology Asoa, na wewe kama unaweza ukataka kubadili jina, kwa sababu jina linalokuja hapo ni la Google account yako. Kama unaweza kutaka kubadili jina ili kuweka jina la channel, jina ambalo nalipenda, utabonyeza hiyo sehemu hapo. Kutoka hiyo sehemu ya picha ambapo kuna kichwa cha mtu ya chini yake hapo, utabonyeza ili uweze kubadili jina, uweke jina ambalo wewe unataka lile linatambulisha channel yako. Ndio utaandika jina unalolipenda ambalo unaona litakuwa linatambulisha channel yako na wewe mwenyewe. Jina ambalo unalitaka utaweka. Ya ukishaona jina lako limekamilika, kule juu kule kuna maandishi ya blue, utaenda kule utabonyeza pale ili kuweka jina hilo liwe jina la channel yako. Maana mwanzo kulikuwa jina lingine la Google account yako, kwa unataka uweke jina ambalo umelipenda. Kama unavyoona tayari hapo imeshabadilika jina, imeshawekwa jina. Na kama unataka kuweka picha ya channel yako, unabonyeza hapo ambako kuna kichwa cha mtu, unakwenda kuchukua picha kwenye simu yako au kompyuta yako ili uweke ambao utakuwa unatambulisha channel yako. Ni huru kabisa, unachukua picha yote unayoona wewe itakufaa, ila ambayo ni nzuri kwako na unaona itakuwa inatambulisha channel yako, utaichukua. Na kisha kama hivyo watakuelekeza uiweke sawa ambavyo unavitaka wewe. Inawezekana picha ni kubwa kuliko kiwango ambacho kinatakiwa picha iwe. Kwa hiyo anakupeleka hapo ili angalie unaweka picha style gani ili ipate kuendana na sheria zao na wewe mwenyewe utakavyotaka. Ya unabadili, unaweza ukageuza. Ukishamaliza, ukishaona hapa imekuwa fresh, hapa chini hapo ambapo kuna maandishi ya blue unabonyeza ili kuchukua hiyo picha iwekwe kwenye profile yako ya account ya channel yako.
Baadaye hapo itazunguka ili kuweka, utasubiri kwa sekunde kadhaa ili mambo yaende fresh. Ya, kama hivyo unavyoona tayari picha imesha kuwepo na jina umeshaliweka. Hapo utakuwa umefikia sehemu kubwa na umemaliza masharti yote na vitu vyote. Cha kufanya utabonyeza hapo kwenye nani kidude cha blue hapo chini, huku chini kabisa ndio kwa ambako unatengeneza channel. Na baadaye hapo utakwambia channel yako imeshaundwa. Kama unavyoona channel hiyo hapo. Sasa hapo unaangalia ambavyo pia unaweza ukafanya mambo mengine. Kama hujakuwa na video unaweza ukaupload, ila hiyo itakuwa kwenye somo lingine. Tafadhali naomba upate kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama unaweza ukapenda hata ndugu yako na yeye ajue hili, unaweza ukashare pia kwa wenzako. Asante.